Nimefikiria juu ya our Secretary General Omar Hassan. Nimemfikiria sana. Nikasema sababu ni mtu yetu, siwezi nikampiga, lakini imebidi ni respond. Omar Hassan, umesoma vizuri lakini akili hauna wisdom. Uko na ukumbavu mingi ya uburali fucking. Uwezi ukatishia Wakikuyu, jamii ya Mkikuyu. Hao Wakikuyu ndio walifanya rais anasikilia kiti. Bila hao Wakikuyu rais angekuwa na kiti. Mimi kama Cosmo Choy, ukitusi jamii ya Omogikuyu, jamii yote ya Omogikuyu ni kama kutusi bibi yangu Wambui. Mimi unajua nimeoa bibi yangu Wambui kutoka Mukurweini Nyeri. Ukitusi kwa general Wakikuyu umenikosea heshima. Hiyo ndio naweza sema. Umeapologize, yes. Hata mimi nashangaa vile ulipewa hii position. Aswa kuwa nominated kwa EALA sababu haukuleta kura, nothing. Hauwezi kuwa ligi yangu. Wewe ni mtoto kadogo. Kamtoto kadogo kusaliwa na kila kitu. Hauwezi kulinganisha sijui walitumia criteria gani. Sababu mimi Cosmo Choy ndio nilileta maandamano hii Kenya. Cosmo Choy mimi ndio nilitafuta hii serikali. Mtu mzee. Nikitahirishwa 1977 ulikuwa kama mtoto kadogo kananyonya. Isitoshe hivyo, umetusi jamii ya Mugikuyu vibaya. I'm responding to you as Secretary General. Wewe ndio spoiler, unatuharibia kura. Hao Wakikuyu sio maadui kwa rais, hata kama Gachagua wako pande ile. Hapana, siasa ni siasa. Siasa you take it personal. Hiyo ni tabia baya. Wakiangalia vizuri hata nominations ya kwenda EALA. Mtu kama mimi ndio ningefaa kupewa position hiyo. Ya pili, wewe asante ya punda ni mateke, Omar Hassan. Hata kama tuko mlengo moja, tuheshimu huyu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka alinominate wewe kuwa senator kwa bunge baada ya kukataliwa Mombasa, kuwa senator under ODM Kenya. Shukuru, chushikisho umetusi yeye. Na ni mtu amekupea opportunity, umesahau 5 years. Ungekuwa nje, ungekuwa na pesa, ungekuwa hatunge kuchukua sababu ya Kalonzo Musyoka. Siasa tuweke kando. Sasa ingine shukuru mtu pahali amekusaidia kidogo kidogo tu. Sasa hii tumekuweka kama secretary general wa chama kuliko wewe utumie akili. Unapayuka payuka hapa. Secretary general wa chama tawala. Unapayuka payuka kama ngoima ya tiriki. Unapayuka kama mwenda simu mwenye achui anaongea nini? Sasa hii tumekuweka secretary general na tumenominate wewe. Yaani ulichukua nafasi hata watu wangesema afadhali Kassim angekuwa nominated kwa EALA ama parliament. Shukuru Mungu, saa hiyo utakuja kuturuka. Wewe utoshi boga. Wewe utoshi ati unatafuta governor Mombasa, hatuwezi kukupea chama hata kama unasema kama utakuwa ama tutakuwa tumekung'oa kwa kiti. Hauna kura. Mimi nikienda na wewe tuende North Eastern, tuende Mombasa, Kenya mzima watu wanatambua mwanaume ni Cosmo Choy. Mimi ndio kila mtu anaamini naweza tafutia rais kura. Sio wewe, wewe ni kitu kidogo, kitu kidogo. Mnyambo ya kuku. Nimesikia vibaya. You are a spoiler. Niko hapa nje natafutia rais kura, unaenda huko na nyamba nyamba kuharibu kura. Wewe Omar Hassan, hata kama ni secretary wetu channel, wewe ni mtu kumbafu. Goigoi, hautoshi. Rais Nyambuto kama vipi mtu kama hii? Sijui mlitoa wapi? Vipi mtu kama hii? Mimi ndio nimesimama imara kama mwanaume kukutafutia serikali kama mwanaume. Sasa hii niko Kenya kukutafutia kura kama mwanaume, mkiwa na ndugu yangu Kindiki. Na Kindiki jina yake lazima ikue kwa debe 2027. Hiyo ndio kusema ukweli. Hatuwezi hivi ati Omar Hassan kanaharibu kura yako, kanaharibu kura yetu kama chama tawala. Kwani kako na nini? Tafuta bibi oye, kuwa mwanaume. Kuwa mwanaume kwanza. Shame on you. Aye, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.